Naam, karibu tena mtazamaji. Pita pita ambazo unaziona nyuma yangu ni viongozi ambao bado walikuwa katika ukumbi huu, ambao bado wanaondoka, wengine bado wanaendelea na majadiliano ambayo yataendelea kwa siku 3 zijazo. Kwa hivyo usishangae ni kina nani wanaopita nyuma yangu, ni baadhi ya magavana ambao bado wamekuwa katika ukumbi huu wakibadilishana mawazo na wale viongozi wengine waalikwa, na naona jumbe zako pia zinaingia. Abdalla Kasim anasema jamani, lazima tuambiane ukweli. Ni vipi ambavyo unaweza kumtrain mtu akiwa bado anatoa matibabu, huduma za matibabu? Hiyo si kuhatarisha maisha ya mwananchi. Mimi nimeingia mgonjwa hospitalini natibiwa na mtu ambaye hajahitimu. Kwa nini mfikie kiwango hicho?
Lakini unajua kwamba masuala haya huwa yanafanyika. Ukienda kwenye hospitali, wale ambao wanakushughulikia ni wale ambao wameanza kusoma mambo ya basic nini. Hawezi kukubali, kuna ile kiwango wanaweza kubaliwa kufanya matibabu fulani, lakini sio ati watafanya matibabu yote. That's why kuna wale ma interns ambao kuna kiwango ambacho wanaweza kufanya na kuna ile ambayo sasa inahitaji daktari. Kwa hivyo
Na huyo daktari ndio sasa tunashindwa atakuwa nani? Mimi nimeingia leo na dharura, nitashughulikiwa na nani?
daktari tu, ndio nimekwambia kwamba kufikia kesho utasikia vile mambo yatakuwa yanabadilika.
Haya, Peter Blessed anasema hawa madaktari wameingiwa na kiburi sana na kuona kwao, wanaona wao peke yake ndio wamesoma kuliko Wakenya wengine. Kuna mwingine Daktari Gesare Omiti anasema nani anayependa pesa sana zaidi kuliko mwingine kati ya madaktari na wanasiasa? Unasema madaktari wanataka pesa, wanapenda pesa.
Hatujasema wanapenda pesa, lakini tumesema kwamba unajua ni vizuri kuuliza kitu ambayo itawezekana. Unajua unaweza kusema unataka upewe shilingi 100 na mtu amekwambia mimi nina shilingi 90. Ni lazima ukubali kwamba hiyo ndio itapatikana, kwa sababu ukienda kupita kiasi ambacho mtu ako nacho hawezi kukupa kile kitu ambacho hana. Ndio unaona masuala haya yamefikia hapo, ma negotiations zimekuwa pale na imefika sasa mpaka ikafika mwisho.
Na kile ambacho kinawakera wale ambao watazamaji, na nimeona tangu jana, ni kwa sababu wengi wao wanahisi pesa zinatengwa, ndio zinatengwa, zinaelekezwa katika maeneo ya kaunti, lakini zinafujwa na wanasiasa. Wengi wanaghadhabishwa kwamba sasa ni kipindi cha kampeni, pesa zinatumiwa vibaya na viongozi kuendeleza kampeni. Pesa za uwekezaji katika kaunti hazionekani matunda yake. Pesa zinakwenda wapi zile ambazo zinaelekezwa katika kaunti?
Nafikiria leo kama wewe umekuwa hapa kwenye na unajua uliona devolution ile inaitwa sinema ama nini ilikuwa inaonyeshwa, video ya leo ilikuwa inaonyeshwa, imeonyesha katika kila kaunti kuna kazi ambayo imefanyika.
Video.
Lakini nataka unajua yale ambayo watu hawaelezei wengine, unajua watu wanapenda uongo, ni kwamba kama pesa inakuja tuseme kama Bungoma milioni tuseme bilioni 8 ambayo inakuja, kumbuka kwamba hii pesa sio ati yote inaenda kufanya maendeleo. Kuna ile inaitwa recurrent na kuna ile inaitwa development. Na recurrent ni kitu ambacho lazima kishughulikiwe kwanza, yaani lazima ulipe mishahara ya wale ambao wataenda kutekeleza ile kazi development unataka kufanya. Kwa mfano kama unatengeneza barabara, utahitaji engineer ya kusupervise, utahitaji wale watu wa kuendesha magreda na kufanya hiyo. Hiyo lazima ishughulikiwe, inatoka kwa hiyo pesa ambayo inaitwa recurrent. Kuna mambo ambayo lazima yanunuliwe. Tumejaribu sana kama ma counties na hata national government inajaribu kuona kwamba at least 30% ya ile pesa ambazo zimekuja kwenye counties zinaenda kwenye development na hizi zingine ziende kwenye mambo ya recurrent. Ukiona kama kumekuwa kubaya sana, ndio upate kwamba recurrent imeenda karibu asilimia 80 ama 9. Ikifikia 85, 80 hiyo itakuwa sasa unafanya vibaya. Lakini makaunti nyingi sana wamejaribu kuona kwamba wana keep within ile bracket ya 30%. Na jambo ambalo limefanya kazi imekuwa hata ngumu zaidi katika makaunti karibu zote. Kumbuka kwamba kuna wale wafanyikazi ambao tulichukua kutoka kwa local authorities, zile ambazo zilikuwa zinawasimamia. Sheria ikasema kwamba hawawezi kufutwa, walikuwa protected na sheria. Kwa hivyo tuliwaichukua wote tukawaleta, wakakuja kuidhinishwa na Public Service Board kufanya ile inaitwa vetting tu na suitability test ili waweze kuajiriwa tena. Kwa hivyo kuna watu ambao pengine hata kazi hawahitajiki kufanya jambo fulani, hawahitajiki, lakini wameprotectiwa na sheria. Na hiyo ndio unaona kuna ile kitu ilikuwa inaitwa CABS, rationalization, kuangalia kwamba county inahitaji watu wangapi. Jambo hilo lilifanywa na national government pamoja na county government ili tuweze kujua ni wafanyikazi wangapi ambao tunahitaji ili tukisukuma hata development, pesa ya development ifike kama 40 or 50%, hiyo itakuwa ni nzuri sana. Lakini mimi nataka kuhakikishia kwa niaba ya governors wengine kwamba ukienda katika kila county kuna mambo yamefanyika, kuna mambo ya mabarabara imeimarishwa, kuna mambo ya afya imeimarishwa. Kwa mfano, wakati nimeenda Bungoma nilipata kwamba kulikuwa sub county zingine hazina vitanda kabisa. Tumenunua vitanda 400 Mpya tukapeleka kule. Tumetengeneza zaidi ya health centers 23, 23. Kuna masuala ya elimu kwa mfano, kuajiri walimu hao wa ECD. Wengine wao walikuwa wanafundishwa bila kulipa chochote. So pesa hizi ukienda katika kila kaunti kuna jambo ambao wamefanya. Kuna hata nimeona wakati nilikuwa, sababu nimekuwa kwenye panel ya agriculture, kuna kaunti hizo wamenunua hata silos, wametengeneza silos ya kuweka bidhaa, I mean, vifaa vya kilimo baada ya harvesting and post harvest management wamefanya hiyo. Kuna mambo mengi ambayo yamefanywa. Kwa hivyo sio ukweli kusema kwamba pesa zote ambazo zimeingia kwenye counties pengine zimefujwa ama zimefanywa nini. Of course kuna ile kidogo kidogo ambayo pengine imefanywa, huwezi kukosa moja mbili hapa katika kila kaunti, kwa sababu wewe unasimamia bureaucracy mzima, na kuna pengine mtu mmoja ama mbili wanaweza kuwa hawajatumia hela hizo kwa njia nzuri. Nakumbuka kwamba wafanyikazi wengine ambao tulichukua, ukiangalia sana sana unaona kwamba shida ambazo zimekuwa katika kaunti zimekuwa mwaka wa 2013, 2014. Watu wengi walikuwa hawajafahamu, wale ambao tulikuja nao hawakufahamu working systems ya government. Wengine walikuwa kwa local authority ambao hawakuwa na systems, wengine wametoka kwa private sector, walikuwa na njia walikuwa wanafanya. Kwa hivyo wengi wameanza kushika laini, ndio unaona mwaka ya 2015, 2016, 2017 kwenda mbele, shida ambazo zilikuwako wakati tulianza zitakuwa zimepunguka.
Na tunatumai kwamba kabla ya kikao hiki kukamilika pia tutaona uwajibikaji kutoka kwa viongozi, kwa sababu umetutajia kuna wawili watatu.
Kwa hivyo yes.
Vile ambavyo mmechukua msimamo kuhusu wale madaktari wanaogoma, tutarajie kuona msimamo kwamba Gavana Kenneth Lusaka umetuhumiwa kwa ufisadi, hii ndio hatua inachukuliwa dhidi yako.
Yes. Yes. Kabisa, kabisa, na lazima ichukuliwe na tuwe na ushahidi wa kutosha, kwa sababu pia tumekuwa na watu fulani kushughulikiwa kusema kwamba fulani ni mfisadi bila kuwa na ushahidi ambao wa kutosha. Kwa mfano ukisema mtu amechukua imprest, na mimi nimefanya katika serikali kuu, mtu akichukua imprest hiyo ni anaenda kufanya kazi, tuseme amekuja hapa Naivasha kwa hii kongamano, huyo officer anatakana kurejesha hiyo imprest vile amechukua kivyake. Lakini sasa auditor wakikuja, ikienda kwenye Senate, wanasema kwamba huyu governor awe charged kwa ile imprest kutorudishwa. Ni jambo gani hiyo? Hilo unajua hiyo sasa ni kugeuka, kujaribu kulaumu gavana kwa mambo ambayo maswala ambayo yamefanywa na officer pengine mwingine ambayo yuko kule chini. Ni kama kusema kwamba mtu fulani akifanya jambo fulani basi tumlaumu rais kwa sababu yeye ndio anasimamia. Unaona?
Lakini kile ambacho labda kinaleta tatizo hili ni kwa sababu wengi hawaoni matunda yake. Awali niliona kwamba mlitia saini makubaliano ya mpangilio wa utekelezaji wa ugatuzi katika kipindi cha mwaka 2017, 2012, 22, 2017 na 2022. Kwa hivyo hiyo hali inatekelezwa vipi? Kwa sababu ni miezi 5 kabla ya uchaguzi mwingine kuandaliwa, huenda wengi wenu hamtarudi madarakani. Kulingana na zile takwimu ambazo zimeonekana, hilo linatekelezwa vipi?
Unajua, ngoja, unajua Zubeda, wewe ukiweka insurance kwa gari yako sio ati unaenda kupata ajali.
Naam.
Unaiweka insurance kwa sababu unataka kukinga. Hatuwezi kuacha kufanya mpango ya nchi hii kwa sababu tunatarajia kwamba pengine wengine wataanguka kura hawatarudi. Mpango ya serikali ya national government na county government mpaka iendelee. Hata national government wanaendelea kupanga strategic plan ya 2022. Wale ambao watakuja wakichukua mamlaka, kazi lazima iendelee. Kenya hii haitafungwa tarehe 8 mwezi wa 8 ati kwa sababu kura imepigwa, kwa hivyo inaanza upya. Hapana. Ni viongozi tu watabadilika, lakini kazi lazima itaendelea. Ndio unaona tumezindua strategic plan ya 2017 2022. Lazima kazi iendelee na wale ambao watakuweko, na mimi na hakika kwamba magavana wengi watarudi ili kuweze kuendeleza ile kazi ambayo wameanza.
Tuseme kwa sababu kila gavana alitia saini makubaliano yake ama hotuba yake kuwakilisha kaunti yake, magavana wote 47. Wewe ni nini ambacho umekipangia wenyeji wako wa kaunti ya Bungoma kuanzia sasa, ule mkataba mpya, makubaliano mapya na mipango mipya ambayo umewapangia wenyeji wa kaunti yako?
Unaona swala kama la muundo msingi ambayo nimeanzisha katika kaunti ya Bungoma. Ukienda katika miji zetu tumeanza kuweka hali ya lami. Kule mashinani tumeweka barabara, tumetengeneza kuweka murraming na graveling na vitu kama hizo. Na kuna barabara moja ambayo inatoka mahali inaitwa Brigidia kwenda Misikhu, hiyo ndio county government inaweka lami sahi kwa kushirikiana na national government. Maswala kama hayo, of course huwezi kuweka lami kwa barabara ya 40 kilometers kwa miezi 5 ambayo yamebaki. Kwa hivyo kazi hiyo itabidi iendelee. Kuna maswala na mimi mawazo yangu naona kwamba mambo ya kuweka graveling na nini na murraming, mvua ikinyesha inaharibu na tunatumia pesa nyingi sana. Maono yangu ni kwamba lazima tubadilishe, tuende kwa ile inaitwa low volume seal, kuweka ile lami ambayo sio ile thick, Kwa sababu huko mashinani magari yale yanapita ni magari madogo madogo. Hizo barabara zitadumu kuliko hii tunaweka murram kila wakati. Hayo ndio maono niko nayo. Kuna sera kama vile nimeanzisha mpango ya kusaidia mambo ya kilimo, mambo ya mbolea, kupeana kwa wale ambao hawajiwezi free of charge, na ingine tunafanya subsidize. Mpangilio kama hiyo sasa nikirudi tunataka kuimarisha kwa sababu tumeanza ili tuwe na food security ya kutosha. Kuna masuala ambayo kama ECD classrooms katika education tumejenga tatu peke yake kwa kila ward. Mimi nataka kwamba kila shule ambayo iko primary school iwe na ECD classrooms na ifanywe nini, iwe na vifaa pia ya kusaidia hawa watoto ambao tumeweka kule. Hatukuweza kufanya hayo yote kwa sababu muda umekuwa mfupi, pesa ambazo tumepata pia hazitoshi. Kwa hivyo ni vitu zingine ni long term. Ndio unaona kwamba tunataka kwamba hii mpangilio ambayo tumeanzisha tuweze kwenda kukamilisha. Nakumbuka kwamba katika siasa hakuna handing over. Unajua mtu akienda sio kama kwa serikali ati umeenda unaandika report, hii ndio ilikuwa nimefanya. Wewe ukienda umeenda, yule anakuja hataki kuendeleza ile mpango ambao ulikuwa nayo kwa sababu sifa zitarudi kwako. Kwa hivyo huyu atakuja na mpangilio zake.
Naam.
Kwa hivyo tukibadilisha kwa haraka haraka utapata kwamba kutakuwa na programs nyingi ambazo ama projects nyingi ambazo zitakuwa zimekwama kwa sababu yule mwenye alianzisha alienda.
Na bado tukiwa katika swala hili la uwekezaji, najua wengi hawatanisamehe iwapo sitakuuliza kuhusu kiwanda cha Pan Paper.
Yes.
Mbona kiwanda hicho kinatumiwa kuendeleza siasa?
Watu ndio wanataka kuleta siasa kwenye kiwanda cha Pan Paper. Na kiwanda kile ni kitu iko very clear. Kwanza kilikuwa kimewekwa, na mimi naelewa historia hapo kabisa. Kiwanda kilikuwa kimewekwa kwenye urasibu. Urasibu ndio receivership. Iliwekwa kwenye receivership, na kitu ikiwekwa kwenye receivership, hata kama ulikuwa na shares, kama serikali ilikuwa na shares, shares zake zikapotea. Maana ya kuweka kwenye receivership ni kwamba kiwanda cha Pan Paper kilikuwa kimechukua mkopo kwenye banks nyingi na zikashindwa kulipa. Banks ikawa kwamba wanataka kurejea kupata pesa zao ambao walikuwa wameweka kule. Wakaambia receiver managers kwamba sisi tunataka pesa yetu, basi wewe tafuta njia, kama ni kuuza Pan Paper uuze, tupate ile ambayo tutaweza kupata. Wakati hiyo imetangazwa na wakaweka kwa magazeti, hata international bidders wakakuja. Rai akawa ndio ameshinda kuanzisha kile kiwanda. Na jambo ambalo hata lazima watu naambia watu wa Bungoma na watu wa eneo hili wafurahie ni kwamba tulihakikisha kwamba at least vile conditions ziliwekwa wakitangaza ni kwamba tulitaka kile kiwanda kianzishwe kwa sababu ingeuzwa na mtu akuja hata auze kama plots. Watu kama Bungoma sasa tungepata nini kama ingekuja iwe scrap na watengeneze plot. Ndio huyo amekuja akaanza. Na laini ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais alikuja kulaunch ni ya recycled paper. Na saa hizi vile tunazungumza inaendelea. Hata kuna wakati wamesema rais alifungua alafu ikafungwa. Ni kama yani ukiwa mgonjwa siku moja hata unaweza kuwa mgonjwa, wanasema umeenda kwa hospitali, wanasema umekufa. Tukaenda kule tukapata kwamba kinaendelea kufanya kazi. Na watu wengine wanasema, wanasimama kwa barabara na kusema unajua zamani Pan Paper tulikuwa tumezoea ile harufu yake. Hatuoni moshi, hatuoni miti zikiwekwa pale. Kwa hivyo inaonekana hii watu tumedanganywa. Ukweli ni kwamba inaendelea kufanya kazi, na ile business plan ambayo tulionyesha ni kwamba katika miaka miwili mitatu ijayo itakuwa imerudi full kufanya kazi, itakuwa na full operations kama vile ilikuwa wakati ule.
Lakini wengi wanahofia kwamba kiwanda hicho kinafanya kazi tu saa zile ni gavana yuko au ni rais yuko.
Hapana, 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 hapana.
So wakati huo ndio moshi unaonekana, lakini wakati mwingine hakuna shughuli ambazo zinaonekana.
Unajua mwenye anavaa kiatu ndiye anajua mahali kiatu kinamguza. We enda Webuye, wale watu wanakuja kuzungumza ni watalii wa siasa, wanakuja wanasimama kwa barabara, wanapiga siasa na kwenda kwamba hakuna kazi inafanyika. Kwenda Webuye uone wale watu wanaajiriwa. Kuna watu wanaenda kazi. Tumeenda kule juzi na watu ya media wakahoji watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika kile kiwanda. Na hata nimesema tunataka tuchukue watu kutoka sehemu zingine waende pia waone kwamba kiwanda kile kinaendelea kufanya kazi, ndio watu waache siasa mingi, kwa sababu wakati ilikuwa haifanyi kazi wakasema kwamba anzisha Pan Paper. Sasa ndio hiyo imeanzishwa. Wakati imeanzishwa nasema hapana, imeanzishwa lakini haifanyi vile tunataka, hakuna moshi, hakuna harufu. Tuache siasa, watu waajiriwe, watu wapate kazi, na wale malandlords walikuwa na manyumba Webuye waweze kupata watu wa kulala kwa nyumba zao. Wale wamama wanauza mboga pale na chakula wauzie watu wetu chakula ili waweze kuimarika.
Kwa kauli zako za mwisho mwisho, ni miezi 5 kabla ya uchaguzi na tunajua kinyang'anyiro kimeshika kasi. Kuna joto sana kule Bungoma, umeanza kuihisi eti eh? Sasa nini ambacho unakiangalia unasema mimi kama gavana wa kaunti ya Bungoma, iwapo sitarudi tena, hiki ndicho watu wa Bungoma watanikumbuka nacho? Tutajie kitu kimoja au mawili kwa sababu muda umekimbia sana.
Nimesema jambo la kwanza ambalo nitakumbuka nalo ni kwamba nimeimarisha barabara za miji zetu na miji ya Bungoma, Webuye na Kimilili. Kama Kimilili kwanza haikuwa na lami. Sasa hii ninavyozungumza Chwele wanaendelea kuweka lami, Cheptais wanaendelea kuweka lami, Kapsokwony wanaendelea kuweka lami. Pia kwa masuala ya kusaidia watu wa Mlima Elgon, tulikuwa na wewe kule wakati ule mwingine, uliona yule High Altitude Training Center kusaidia wanariadha wetu, yani wana youths kwa masuala ya riadha. Hiyo phase 1 imeisha. Hiyo pia najua kwamba nitakumbukwa nayo. Jambo lingine ambalo nitakumbukwa nayo ni kwamba kuona kwamba mambo ya kilimo kwa wakati huu, mambo ya food security katika kaunti ya Bungoma imeimarika, kwa sababu kwa mara ya kwanza kuna watu ambao walikuwa hawajawahi kutumia mbolea, walikuwa hawajawahi kutumia mbegu ile imekuwa certified. Saa hii wanafanya hivyo. Ukienda katika mahospitali vile nimesema, kuna vitanda ambayo modern ambayo utapata katika hospitali yoyote, hata Nairobi Hospital. Na pia ukarabati ambao unaendelea saa hii katika hospitali yetu ya Bungoma. Hiyo hospitali ukienda saa ile sura iko nayo sio ile sura ambayo imekuwa nayo. Na lengo langu ni kwamba tunataka hata tuwe na referral kubwa kuliko hata vile iliko kwa wakati huu.
Kwa sekunde 5 hivi tutajie nini tutarajie kesho?
Kwa hivyo
Kitakachofanyika hapa kesho ni nini kwenye hili kongamano?
katika Tutaendelea na mazungumzo yetu, masuala ambayo tumekuwa yale ambayo achievements yale ambayo tumepata. Tuko na topics nyingi, tuko na masuala ya ICT, tuko na masuala ya education, tuko na masuala ya agriculture leo tulikuwa tunafanya, na masuala mengine ambayo yamebaki. Kwa hivyo kesho tutakuwa tunaendelea kupata watu mbalimbali, viongozi tofauti tofauti kutoka sectors tofauti tofauti wakikuja kuangazia yale ambayo tumekuwa tumeachieve kwa miaka hii 4 ambayo tumekuwa katika ofisi kama
Na sijui iwapo imethibitishwa kwamba viongozi wa upinzani watakuwepo.
Tunawatarajia wamealikwa na tunataka pia waje wazungumzie, kwa sababu pia ni viongozi, wakija tutawakaribisha tuone wako na ajenda gani pia kuweza kutueleza.
Naam, asante sana gavana.
Asante sana.
Haitakomea hapa, tutakuwa na majadiliano zaidi kuhusu kongamano hili ili Wakenya waone manufaa yake. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, shukrani sana pia mtazamaji kwa kutuazima sikio na kutuazima macho tangu tulipoanza kipindi hiki. Naona kauli ambazo zinaingia, wengi wenu, asilimia kubwa zaidi mmeghadhabika na yale maamuzi ambayo yametolewa leo. Tunasubiri kama gavana alivyotueleza, tutaona mabadiliko kuanzia kesho. Sijui ni mabadiliko ya aina gani, tusubiri tuone, lakini endelea kutegea taarifa zetu, kwani tumekupangia msururu wa mahojiano ya kina na ya kipekee. Ben Kitili atakuwa naye gavana wa kaunti ya Meru ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya kwa kina ya mambo kuhusiana na maamuzi ambayo yametolewa leo, yamesababishwa na nini, yamesukumwa na nini. Pia tuko naye Abi Agina katika taarifa za biashara mwendo wa saa 3 amekuandalia mahojiano ya kipekee na waziri wa masuala ya ugatuzi na pia amewahoji viongozi wengine kuhusu mambo ambayo yanafanyika hapa. Michelle Ngele atakuwa nawe mwendo wa asubuhi kukupasha mengi zaidi akiwa na mahojiano ya kipekee na magavana kuhusu yale ambayo tutarajie kutoka kwenye kongamano hili. Kutoka kwangu sina la ziada. Nashukuru sana na natoa pongezi kwa wote ambao wameshiriki. Tumekuwa hapa tangu mwendo wa saa 10 asubuhi na wenzangu naona wamechoka, lakini nasema shukrani za dhati kwa wapiga picha kwa kusimama mchana mzima, wanasa sauti, mafundi wa mitambo kwa kukimbizana na mitambo mchana mzima, madereva kwa kukimbizana nasi kila mahali, na walinzi wetu na kila mmoja ambaye ameshiriki kwa njia moja au nyingine, watayarishi wa vipindi pia tuko naye Faith na wengine wote ambao wamehusika. Kibisu amejikumbusha leo mawili matatu kuhusu mitambo na upeperushaji wa matangazo ya moja kwa moja. Nasema shukrani za dhati waelekezi wa kipindi Jared na Mark, nasema shukrani za dhati. Mtazamaji, tukutane tena kesho Mungu akitujalia, au mwendo wa saa 1 katika taarifa za KTN leo ambazo unaletewa hivi sasa na mwanahabari Ali Manzu. Sina la ziada. Shukrani sana gavana.
Asante sana.
Nakutakia kila la heri kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Asante sana.
Shukrani sana mtazamaji.
Asante.